Sifuna apende asipende, lazima tutamweka kama president, kwa sababu Wakenya, huwezi weka Matiang'i ashike Uhuru. Hakuna siku Matiang'i ataishika Uhuru. Hakuna siku Matiang'i ataichunguza Uhuru. Hakuna siku Kalonzo ataishika nani? Ruto. Na ndio maana tunasema namna hii, ndio handshake iishe Kenya. Sifuna must be the president of this country.
That Sifuna will be president before 2032. Oh. Now this what I'm seeing. The people around the president, they don't look that intelligent.
Kuna mjadala unaoendelea mitandaoni na miongoni mwa wananchi kuhusu uwezekano wa uongozi mpya ambapo jina la Edwin Sifuna limeanza kujitokeza kama mmoja wa viongozi wenye nafasi ya kuwania urais siku ifikapo mwaka wa 2007. Wachambuzi na wananchi baadhi wanaona kwamba Sifuna ana sifa muhimu za uongozi, akiwa ni mzungumzaji mzuri mwenye uwezo wa kuwasiliana na wananchi na anayependwa zaidi na kizazi cha vijana wa sasa almaarufu Gen Z. Pia anatajwa kuwa kiongozi anayeonekana kueleweka zaidi katika mijadala ya kitaifa na majukwaa ya kisiasa. Hata hivyo, bado kuna maswali muhimu kuhusu kama muungano wa upinzani unaweza kumkubali kama mgombea wa urais. Viongozi kama Kalonzo Musyoka na wengine ndani ya upinzani wana historia ndefu ya kisiasa na kila mmoja ana base yake ya kisiasa ambayo inaweza kuathiri maamuzi ya pamoja.
Whether MCA, bunge ama senator, kama uimbi wimbo wa Sifuna nyumbani. Enda ambia Matiang'i, rafiki yako, rafiki yetu, waungane wasimame nyuma ya Sifuna, tuchukue hii kitu asubuhi.
Whenever people were hesitant, Sifuna has always stood firm with us. Whenever they showed us madharau and opulence, Sifuna has always been humble and stayed with the people and grounded. Mazee, Sifuna tunakutaka kama president. Mambo ya deputy tumekataa kabisa kabisa. Wangapi wana agree na mimi? Hii kitu mpaka State House. Tunasema farasi ni mbili lakini stallion ni moja. Mr. Edwin Sifuna Omwami.
Kwa upande mwingine, baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba siasa za sasa nchini Kenya zinaelekea kwenye kizazi kipya cha viongozi ambapo umaarufu kwa vijana, uwezo wa mawasiliano na mtazamo mpya wa uongozi vinaanza kuchukua nafasi kubwa zaidi kuliko siasa za zamani za kikanda pekee. Pia kumekuwa na mjadala kuhusu nafasi ya viongozi kama Rigathi Gachagua pamoja na nguvu za movements ambazo mbalimbali za wananchi ambazo zimeibuka na kuongeza shinikizo la mabadiliko ya kisiasa. Swali kubwa ni je, swali ambalo sasa watu wana labda linaendelea kuulizwa ni hili: je, Edwin Sifuna anaweza kuwa rais wa Kenya? Wengi wanasema ndio, lakini kwa sharti kwamba upinzani wote ukiwa utakubali kumuunga mkono kama mgombea wa pamoja. Haya ni maoni yanayoendelea na sasa ni wakati wa wananchi kutoa mtazamo wao kuhusu mustakabali wa uongozi wa kitaifa. Tunapomalizia, ningependa tu kuomba baada ya kutazama hii video ni vizuri kuacha pale comments zako ili nami nipitie kwa uzuri zaidi, lakini cha muhimu ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.